Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Anasema kocha anahitaji wachezaji 6 mpaka 5 ikiwezekana, na ukiangalia ni kweli Yanga wana uhitaji wa wachezaji. Nadhani hata ukiangalia vizuri first 11 yao inaonekana bado haijatosheleza. Achana na first 11, liangalie bench lao. Labda wale ambao wameanza siku labda game ikakataa ama katikati mchezaji akaumia, ni mchezaji gani ambaye anakuja kureplace hiyo namba yake? Kidogo unaweza kuona ni mtihani. Nafikiri Azam na Yanga sehemu kubwa ambayo wameachwa na Simba, Simba wana depth ya kikosi, wana wachezaji wengi ambao wapo nje ya uwanja, ambao wakiingia wana uwezo wa kuwapa kitu ambacho labda ni kama ambaye mchezaji anatoka. Saa nyingine ukiangalia Azam hivi unaangalia labda mtu kama Prince Dube anapokosekana athari yake imekuwa kubwa sana. Sasa hizi kwenye kikosi cha Young Africans unaweza kuona mchango labda wa Faisal Salum ni mkubwa sana. Akikosekana Faisal, unajiuliza mchezaji ambaye labda anaweza kuvaa viatu vyake na akafanya hiyo kazi kwa inapotakikana. Unaweza ukamzungumza Saido Ntibazonkiza pia hivyo hivyo anaweza kucheza namba 10 ipasavyo, lakini bado sio mchezaji ambaye anakuwa sure kwamba ana uwezo wa kucheza hata mechi 3 mfululizo. Mara nyingi ni mchezaji ambaye wiki hii yupo available anaweza kucheza, lakini wiki ijayo hapatikani. Yakuba Son vile vile ni mchezaji ambaye bado anaonekana anahitaji msaidizi na hayupo. Kwa kiasi kikubwa Faisal inaonekana kazi ndani ya Yanga imemshinda. Sapong ndo mchezaji ambaye labda hata kumzungumzia saizi huwezi kumzungumzia. Kwa hiyo Yanga ni kweli wanahitaji wachezaji, na unaona hata sajili ambazo wanahusishwa nazo ni sajili ambazo moja kwa moja wanasema labda ni matakwa ya mwalimu. Kwa mfano Shaban kama wanampata moja kwa moja anaenda kuingia kwenye kikosi na anaenda kusaidizana na Kibwana Shomari. Na ukimwangalia Kibwana tatizo lake kubwa limekuwa sio defensively, offensively Kibwana amekuwa hana mchango. Anaweza akazuia vizuri, lakini ukija kwenye swala la kwamba tunahitaji fullback ambaye anaweza akaisaidia Yanga kutengeneza nafasi, na ndio imekuwa tatizo kubwa la Yanga. Yanga kutengeneza chance kidogo imekuwa tatizo. Hawana fullback wa aina hiyo. Kama wanampata Shaban anaenda kuwasaidia defensively, lakini na offensively anaenda kuwasaidia kweli kweli. Kwa hiyo ndani Yanga kwa hao wachezaji wanahitaji kweli.
Katika kipindi cha hapa karibuni tumeona Yanga wamekuwa na utamaduni wa kupangua sana kikosi chao, sura mpya zinakuwa zinaingia msimu hadi msimu. Ni wazi kwa msimu huu tutaona sura mpya chache sana kwa squad iliyopo, na ni kweli hiyo iliyopo ina quality ya kuvaa jezi ya Yanga.
Unajua ukitazama kikosi kwamba si kwamba wana wachezaji wabaya, ni wachezaji ambao labda wameshindwa pia kuimarika viwango vyao, na ndio maana unaweza kuona mwalimu mwenyewe ameweza kusema jinsi ukimnukuu Hassan Bumbuli kwamba anataka kupata wachezaji 5 au 6. Ni kweli kwamba wakipata maingizo hayo wachezaji 6 inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana na kuchanganya na wachezaji ambao waliokuwepo, kwa sababu unaweza kutizama kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuna baadhi ya michezo Yanga wamecheza vizuri sana kama timu, unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakupatia. Lakini moja kati ya sehemu ambayo iliwaathiri sana msimu huu ni mabadiliko ya benchi la ufundi la mara kwa mara, kwa sababu walimu akija wanakuja na mitazamo yao tofauti. Kila mwalimu anapomtazama mchezaji anaweza kumtumia vile ambavyo labda nyinyi mmezoea anatumika hivi, leo anakuja anatumika hivi. Tumeona kuna faida kubwa ambayo imepatikana, mfano kwa mchezaji kama Faisal. Ni mchezaji ambaye anachezeshwa kama kiungo wa juu, ni position ambayo alikuwa anacheza tokea akiwa Zanzibar kwa maisha yake kwa muda mrefu, lakini Mwalimu Mwinyi Zahera alikuja akambadilisha akamshusha chini. Kwa hiyo unaweza kuona mabadiliko ya walimu wakati mwingine yanapelekea mambo mengi kubadilika. Wenyewe wanasema kwamba wachezaji ndio wanatengeneza mfumo. Kwa hiyo unaweza kuona kila mwalimu akiangalia mchezaji anasema, wachezaji wangu hao wanatakiwa wacheze hivi. Kwa hiyo mabadiliko ya benchi la ufundi nafikiri ndio vitu ambavyo vimekuja kubadilisha aina ya uchezaji wa Yanga mara kwa mara msimu huu.
Unajua tunasema kwamba mara nyingine ukishakuwa na better squad hata ubadilishe walimu mara 8,000 it doesn't matter.
Haitosaidia.
No, yani haijalishi.
Haijalishi.
Kwa sababu gani? Tuchukulie mfano ambao tusiende mbali sana. Simba na kikosi bora. Sawa. Simba hapa ametoka kubadilisha makocha. Simba kikosi bora kimeanza kutengenezwa au kimeanza kukaa sawa kuanzia kwa Patrick Aussems. Sawa. Angalia alivyokuja Sven kafanya maingizo mangapi. Na baada ya Sven amekuja kuingia Didier Gomes. Amefanya maingizo au mabadiliko mangapi kwenye squad. Sven aliichukua timu katikati ya msimu, si ndio?
Yes.
Kaweza kwenda nayo mpaka akachukua ubingwa.
Sawa?
Ndio.
Na hiyo hiyo kaja kuanza nayo tena msimu mwingine akachukua tena ubingwa, si ndio?
Yep.
Didier Gomes kachukua timu katikati ya msimu, si ndio? Na anaenda nayo tayari anaelekea kuchukua ubingwa, si ndio? Na kavuka nayo group stages. Yanga wako kwenye stage ya kujitafuta na kubuild squad. Hicho kitu lazima watu wakifahamu na lazima wakiaccept. Kama watu wakiaccept, nadhani changamoto inakuwa inaanzia hapo. Msimu uliopita umeona Bumbuli ametoka kueleza walifanya kuacha wachezaji wangapi? Takriban 11, si ndio? Lakini usitegemee kama msimu huu anaweza kaacha wachezaji 11. Kuna kitu kimeboreka. Kuna watu ambao hawakuwepo season iliyopita ndani ya Yanga wapo sasa hivi na ni wachezaji wazuri, wataendelea kuwepo to next season. Kwa hiyo usitegemee hata kama idadi ya wachezaji ambao Yanga ilisajili msimu uliopita itasajili idadi sawa sawa na msimu uliopita. Kadri msimu unavyozidi kwenda, kwa namna moja au nyingine squad tu yenyewe inaboreka. Yani inakuwa inaanza kuimarika, yani achilia mbali technical bench na vitu vingine. Kwa mfano mwalimu akifika akakuta squad iko vizuri, changes zitakuwa ni ndogo sana kwa sababu tu ya kumotivate squad kwamba hawezi kuacha transfer window ipite dormant. Lazima utaingiza maingizo mawili matatu kwa ajili ya kumotivate squad yenyewe. Kwa mfano sasa hivi Yanga hauzungumzii tena matatizo yao kama ambavyo ulikuwa unazungumzia msimu ule wa nyuma kwamba wanahitaji wachezaji takriban 8 mpaka 9. No. Kuna baadhi tu ya maeneo sasa hivi utazungumzia, labda watasema anahitaji kiungo mchezeshaji, mshambuliaji, I mean, wanahitaji striker. Lakini pia hii Yanga unavyoiangalia, kuna baadhi ya majina unaona kabisa pale, unajua hapa wanasubiri mechi hizi mbili zilizosalia za ligi kuisha na muda utakuwa umeisha. Sasa hivi hakuna mtu anamzungumzia Sapong kwenye squad ya Yanga. Sasa hivi hakuna mtu anamzungumzia habari ya Fiston kwenye squad ya Yanga. Ni wachezaji ambao unaona kabisa wazi.
Hata Haruna hawamzungumzi.
Of course, yani kuna wachezaji,
Hata Lamine Moro pia.
unaona kabisa watu season itakavyoisha hao wanaondoka, they have to go. Na unaona kabisa kwamba okay, hapa sasa hivi Nabi pengine akiongeza wachezaji wanne tu timu inaweza ikawa imekaa sawa. Hapo na we are speaking of first 11.
Kumbuka lakini kwamba mkumbuke lakini kwamba Yanga anaenda katika uwakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tunazungumzia first 11. Yes, hilo linakumbukwa.
Eh?
Linakumbukwa kwamba sasa hivi kwenye kupata first 11,
Mna uhakika wachezaji squad iliyopo inajitosheleza kiasi hicho, kiasi kwamba wanatakiwa waongezeke labda wachezaji wanne tu?
first 11 ya Yanga, first 11 ya Yanga inaweza kaa inahitaji wachezaji wanne tu. First 11 ya Yanga. Sijui kama naeleweka.
Sawa.
Kupata first 11, clean first 11 inaweza kaa inahitaji wachezaji wanne tu.
Ni wa daraja gani sasa?
Na unajua unavyotengeneza squad, hata Simba unaona leo tunaizungumza Simba inachukua ubingwa msimu wa 4 mfululizo.
Yes.
Na sasa hivi mashabiki wa Simba wanaenda hata timu yao ikifungwa wanalizika, wanaona kabisa ni timu inacheza.
Yeah.
Imewachukua muda. Baada ya miaka 4 ndo tunaizungumza hivi Simba. Hatukuizungumza hivi kwenye msimu wake wa kwanza. No, wakati msimu wa kwanza inachukua kikombe baada ya Yanga kushindwa kutetea anachukua wao, hakuna mtu alikuwa anazungumza kama Simba ni timu tishio na inafanya vizuri na inacheza vizuri na ina squad nzuri. No, after 3 years ndo watu wanazungumza hivi. Kwa hiyo usitegemee kwamba utaenda utabuild first 11 na utabuild wachezaji wa akiba ndani ya dirisha moja. Impossible. Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo expect kwamba Yanga wataanza kubuild first 11. Alafu huku kwenye substitute benches wataanza kuingiza maingizo taratibu taratibu. Kuna wakati utatengeneza first 11 ambayo ndio hii. Umeona kwa mfano kama hivi Yanga sana first 11 yao msimu huu. Kwa unaweza kukuta wachezaji watakaosajiliwa sasa hivi au wanne au watano au sita watakaokuja, unakuta ni wale ambao wanaenda kuingia kwenye first 11 moja kwa moja. Alafu wale walikuwa first 11 msimu uliopita ambao tukaona kidogo wametengeneza ahueni, wanaanza kuwa squad players. Unaona kuna wengine wanaanza kudrop kwenye bench, wanaanza kutokea nje. Kwa hiyo unaweza kukuta akaja mchezaji mwingine better than mzuri zaidi ya Saido Ntibazonkiza. Anaweza akaja mchezaji mwingine better than Yakuba, naye Yakuba akawa anatokea from substitute. Ukiona mchezaji kama Yakuba anatokea from substitute, maana yake tayari mchezaji mzuri ambaye anatokea kwenye bench. Unaweza kukuta wakawa labda na golikipa mwingine mzuri zaidi ya hao wawili waliokuwa nao. So probably kama Metacha ataongeza mkataba, anashangaa Metacha akawa ni golikipa namba 2. Is it bad kuwa na golikipa mwenye uwezo wa Metacha kama namba 2? No. Unaweza kukuta labda wakaja kuwa na mchezaji mzuri zaidi katika nafasi ya pembeni ambaye ana uwezo zaidi ya kina nani? Labda zaidi ya kina Kaseke. Kaseke anaweza kaja kuwa squad player kama ataongeza mchezaji mwingine mwenye ubora zaidi ya huyo. Unaweza ukakuta labda wakafanya transfer nyingine ya nafasi gani? Okay, umeona Juma Shabani tayari. Kwa hiyo sasa Kibwana Shomari pengine anaweza akawa ni second option baada ya Juma Shabani. Is it bad kuwa na mchezaji mwenye quality ya Kibwana Shomari kama backup ya Juma Shabani? No.
Kwa hiyo unaweza kukuta tena namba 3 akasajili mchezaji mwingine beta kuliko Mustafa Yasin pamoja na Adeyum akaja kuongezeka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo.